Kina mama, kama vile tunavyojua, mimi nagombania kiti cha ubunge wa Malindi na kumekuwa na changamoto nyingi, na changamoto ya kwanza ilikuwa ni mambo ya chama. Mambo ya chama pale mwanzo mimi pia mwenyewe nilikuwa sijaamini. Watu walikuwa wananiambia wengine twende PAA, wengine wananiambia twende kwa Hasla, wengine wananiambia twende ODM. Lakini mimi mwenyewe nikafanya analysis. Tunaelewana? Nilipofanya ile analysis ya kuwa kila mahali nimepeleka watu kwenda kuuliza maswali ni chama kipi ambacho kina nguvu, na nikaona kwamba ODM bado iko na nguvu hapa ndani ya Malindi. Hili jambo nataka niliweke wazi kwa sababu kuna wale wengine ambao wako katika vyama vingine ama mapenzi yao na roho zao ziko kule kwengine. Tumeelewana? Mimi hivyo sijakataa, lakini mimi Amina Mnyazi ni lazima niingie katika gari. Kama si PAA niingie ODM, kama si ODM niingie UDA. Na kulingana na hesabu zangu za kisiasa, kulingana na hesabu za county, kulingana na hesabu za Kenya, siasa ya Kenya inavyoendelea, nikaona pale mahali ambapo mimi naona patakuwa na afueni na nikaona uhakika kwamba kutakuwa kuna ushindi ni upande wa ODM, kwa sababu kulikuwa kuna tishio la kuelezewa kwamba hii tikiti tayari iko na mtu. Amina Mnyazi naye ni nani? Wakina mama nao ni nani? Nikasema basi na mimi nitang'ang'ana hapo hapo. Tumeelewana? Na mimi nataka niwaambie hivi kina mama, wale ambao walikuwa wanadukuduku, kutakuwa na free and fair nominations katika ODM.
Makofi mazuri.
Kutakuwa na free and fair nominations katika ODM.